Juhudi za wanawake na watoto wa kike zimeendelea kuimarika siku hadi siku na kupelekea wengi wao kujikita kufanya shughuli mbalimbali bila uoga na kujali kama ya mwanamke au mwanaume. Retisia Njunju ni mwanamke anayefanya kazi ya kuendesha mitambo ya aina mbalimbali ya kupakua na kupandisha mizigo, aliyeajiriwa na mamlaka ya bandari mkoa wa Mtwara. Mama huyu wa watoto wawili amekuwa akifanya kazi hiyo kwa zaidi ya miaka 13.
Mimi nilikuwa fundi mechanics, nilikuwa natengeneza gari. Nilivyokuwa fundi mechanics, lakini nilipendezwa na udereva nao kuendesha kila aina ya chombo. Sikutegemea kuendesha chombo kimoja. Nilipenda nijue kila aina ya chombo. Nilivyojifunza kuendesha gari na huku nikiwa kama fundi, nilipendezwa nijue zaidi. Matokeo yake nikasikia kuna chuo cha bandari. Nikaenda Dar es Salaam nikasoma.
Baada ya kuajiriwa, alipata nafasi ya kuendeleza kimasomo na ofisi yake na kuongeza uwezo wa kuongoza mitambo mingi zaidi.
Bandari ilinisomesha huo mtambo mkubwa. Nilivyouelewa huo mtambo mkubwa, nashukuru bandari kaniamini, ninaendelea kufanya kazi kwa hiyo mitambo mikubwa mingine. Tusiwe na moyo wa kukata tamaa. Angalia, mimi nimetoka kwenye ufundi wa kutengeneza vyombo vya moto mpaka kufikia kuendesha hii mitambo.
Mama huyu anasema haikuwa rahisi kwake alipoanza safari ya maisha yake ya kazi.
Wafanyakazi wenzangu hususan wanaume walianza kujiuliza, je, huyu mwanamke ataweza? Lakini kupitia kwa moyo wa ujasiri, kila mtambo ninayepelekwa kusomea, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kikubwa kwanza tumtangulize Mwenyezi Mungu.
Kazi yake imekuwa na manufaa makubwa kwake na familia yake licha ya kuwepo kwa changamoto ndogo ndogo, na kama ilivyo kwa kazi nyingine, nayo kazi ya kuongoza mitambo inahitaji umakini.
Inawezekana kama mzigo hujakaa vizuri, aidha kama mtambo wenyewe una hitilafu fulani, inawezekana ikaleta ajali katika sehemu za kazi.
Ushirikiano ambao wanatupa hawa wafanyakazi wenzetu wanawake ni mzuri, kwa sababu wako very positive. Hata wanapokuwa wanaendesha mitambo, naona sio wanawake wote ambao wanaweza wakaendesha, lakini ukiangalia ability yao na wako very qualified kwa kuendesha mitambo.
Hii kazi yoyote ile ni kuipenda. Kwa hiyo wanafanya kazi yani zaidi ya wanaume. Sababu kuna wanaume wengine hawezi kuendesha huo mtambo mkubwa huo anaendesha dada yetu ambao ni Gotward.
Kumwezesha mwanamke ni kuiwezesha jamii, kwa kuwa uwajibikaji wao unachangia kuleta manufaa kwa umma.